Habari yako dada?
Nzuri kakaangu.
Samahani kwa kusamisha, samahani kwa kupotezea muda. Mimi naitwa Shingo na mimi ni mgeni kwenye hichi kijiji, na hapa unaponiona mimi nimepotea. Kwa nilivyokuwa na nilikuwa nahitaji msaada wako, nilikuwa naomba nisaidie niweze kutoka kwenye hichi kijiji. Kwa nilikuwa naomba unisaidie dada yangu.
Kakaangu, kwa mimi kwangu kusaidia itakuwa ni ngumu, maana nyumbani naishi na kakaangu ni mkorofi.
Dada yangu mimi naomba unisaidie ndio. Yaani hapa unaponiona hapa, yaani sina msaada mwingine zaidi yako. Maana toka nimezunguka wewe ndio nimekuona. Kwa naomba unisaidie dada yangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako, nakuomba nisaidie.
Sawa kakaangu, mimi kuna upande wa chakula nitakusaidia, ila maana kakaangu mimi ni mkorofi, labda tuende nyumbani tujue tunafanyaje.
Basi sawa, mimi nitashukuru hata kwa msaada wako. Na imani kaka yako atanikubalia na atanielewa.
Basi sawa, twende.
Kaka, mimi lengo langu la kukutoa nyumbani na kukuleta hapa ni lengo hilo moja la kuhusiana na yule binti ambaye tulimuokota na kwenda kumhifadhi nyumbani.
Naam. Lengo gani? Amefanya nini?
Yule binti ni mchawi.
Mchawi?
Ndiyo.
Ni mchawi kiaje?
Leo asubuhi nilivyokuaga wakati naenda mtoni, tumefanya mambo yetu mimi na Obama, wakati tunarudi sasa tumekutana naye, yani alivyofika kama mchawi visi anavotuaga kutoka juu anashuka chini, mpaka sio wenyewe tukashtuka.
Yoyo, nisikilize. Isije nikawa mmepigana huko, mmechokozana huko, kuonekana ngoja nikamuongelee uongo kwa kaka ili nimfukuze au nipe adhabu bwana, samahani. Yaani yule binti aje kuwa mchawi.
Sasa kaka, mimi nimuongelee mama ovu na bifu naye gani?
Sasa nisikilize. Mimi siwezi nikasikiza upande mmoja. Maana tangu tumekaa mimi na wewe hapa hujawahi kuniambiaga uongo hata siku hii hata siku moja. Nitamuita. Atakaa hapo na utakaa hapo. Nitamhoji maswali. Nitamuuliza. Ikaonekana si kweli. Bwana wewe. Ole wako nigundue kama si kweli. Ewa nitakuchapa fimbo wewe, utakaa wiki nzima utoki ndani. Ngoja bali nitamuita, tutakaa wote watatu hapa.
Kaka, kaka,
Naam dada.
na shida naye mara moja.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Kaka, mi kipindi natokea kwa shangazi nimekutana na huyu mtu njiani ananiambia ana shida. Sana mimi nikahofia, najua kwamba nyumbani naishi na nani? Na kaka. Kwa hiyo mimi sikuchukua maamuzi haraka haraka, nikamwomba tuje naye hapa nyumbani tujue jinsi tutakavyomsaidia.
Sasa tumsaidie nini tena dada yangu?
Hapo ndo sijajua, labda maana yeye ameniambia ana shida, labda ukae naye chini tumuulize shida yake ni nini.
Sasa njoo kwanza maongezi tu. Sasa dada, unajua nashindwa kukuelewa. Au ndio umeniletea ule panzi nilikuwa nikimtafuta kila siku ambaye alikupa ujauzito na leo mpaka imefika hatua kujifungua, eh? Mpaka nimelea mtoto mpaka imekuwa vile. Ndio umeamua kumleta?
Hapana kaka, sio yeye, huyo tu ana shida.
Unajua wewe kuna kitu ambacho unataka kunificha mimi kaka yako. Tunaishi katika mazingira magumu sana hapa kwetu kijijini. Sawa, hebu niambie ukweli. Ndio huyo?
Hamna kaka, sio yeye kweli.
Kwa shida nini?
Kaka, yaani kiukweli mimi nilitokea tu kwa shangazi nikakutana naye njiani.
Twende nyumbani.
Hiyo kijana, unasema una matatizo makubwa sana ambayo yanakusibu na ndio kufanya mpaka umepotea kijiji, umekuja kijiji hiki ambacho tuchopo sisi. Sawa? Sasa mimi nimeongea na dada yangu, amenieleza kila kitu kuhusiana na wewe, na sikuweza kumjaji sana kwa sababu mwenye shida ni wewe. Hivyo basi, unaliona hili jiko, ndipo utakapolala wewe, ndio msaada wangu mimi. Sawa? Na unalala usiku huu mmoja tu. Umeelewa vizuri? Mambo mengine tutazungumza. Umeelewa?
Mimi nashukuru kwa sababu umeonyesha moyo wa huruma na moyo wa upendo, maana hata kunipokea pia huo ni msaada tosha. Kwa hiyo mimi niseme nashukuruni sana sana sana.
Dada yangu, sasa kinachotakiwa ni kumwandalia chakula kwa sababu umesema na njaa sana. Sawa? Kwa muda huu mimi natoka kuendelea na shughuli zangu. Sawa?
Makopakopa. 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 Vipi ndugu yangu, mbona umeniacha peke yangu shambani? Alafu mbona kama vile una mawazo?
Ndugu yangu, kiukweli mimi hata nguvu za kulima sina. Kama unavyojua mdogo wangu, leo siku ya pili sijamwona machoni mwangu, sijui alipo na huko alipo sijui anafanya nini.
Lakini mbona yule pale ni mtu mzima tu, na isitoshe yule pale ni mwenyeji wa hiki kijiji. Inawezekana kaenda huko kapata madili yake huko anayapiga, hata akimaliza inawezekana karudi. Kwa hiyo kwa hilo ndugu yangu, sijali, ondoa hofu.
Sawa, nimekuelewa.
Basi twende zetu tukaendelee zetu na kazi kule.
Sawa, twende.
Unaona shingo? Sawa? Mimi nimekuleta mazingira shambani kwangu ili nikuulize kilicho kukuta wewe ni kitu gani?
Kwanza mimi niseme nashukuru kwa ukarimu wako, upendo wako na moyo wako wa huruma wa kunisaidia, kwa sababu nimezunguka huko kote, nimetaabika, sikupata mtu mwenye moyo kama wako.
Sawa.
Mimi ukweli wangu, ukweli kabisa kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu, najuta kwa nilichokifanya. Mimi ni kijana na sikujua kama nitaingiwa na tamaa na moyo wa kinyama ukapelekea mimi mpaka nikafanya ubaya nilioufanya. Mimi na mwenzangu kuna kazi tuliyopewa.
Kazi gani?
Ilikuwa ni ya kumuua mtu.
E Mungu wangu, astaghfirullah alazim.
Yule mtu tuliomuua
Nimefurahishwa na utendaji wenu wa kazi. Kazi yenu mmefanya vizuri, tena nimependa na nimejisikia amani na furaha. Sasa imebaki kazi moja. Yule mtoto mkubwa anahitaji nini? Yule mdogo mwacheni tu, ila yule mkubwa endapo mtakapofanikisha, najua nini nitakachofanya.
Ndio, kikubwa tu kwenye pesa tu usizingue.
Wewe una shida gani? Ah, nyinyi mna shaka gani? Mna hofu gani na mimi?
Uwe mkweli katika hilo.
Ah, kwani awali mimi wafanya nini? Mimi nadhani mnanijua.
AI. Kumbuka pesa haina undugu.
Haijalishi. Haya mambo mengine baadaye. Sawa.
Sawa. Sawa.
Bye.
Kaka!